Vitamini D ni miongoni mwa aina sita za vitamini muhimu ambazo zinatambulika kisayansi na zenye manufaa mengi katika miili yetu. Vitamini D kimsingi inapatikana kwenye vyakula, mfano mafuta ya samaki unaweza ukaipata vitamini D, lakini kwenye mayai pia kuna vitamini D ya kutosha. Vile vile kwenye processed food, vyakula vya viwandani. Sasa vyakula vya viwandani sio option nzuri kwa sababu tunajua vyakula vya viwandani vina madhara mengi zaidi kuliko faida ambazo tunaweza tukazipata. Lakini kama hauna namna, basi unaweza ukatumia vyakula vya viwandani. Back to the lesson ni kwamba vitamini D source au chanzo kikuu muhimu na ambacho ni salama zaidi ni mwili wako. Vitamini D ipo katika ngozi yako. Ngozi yako ina kitu kinaitwa vitamin D, lakini ipo katika muundo ambao ni mfu. Kwa hiyo kuna kitu kinahitajika ili kuifanya ile vitamin D kuwa hai na ikusaidie ifanye zile kazi ambazo zinatakiwa katika mwili wako. Kitu pekee ambacho kinaweza kikakusaidia kufanikisha hilo ni mwanga wa jua, na si tu mwanga wa jua, bali ni mwanga wa jua ulio katika vipimo fulani ambazo ni salama kwa ajili ya ngozi yako na afya yako. Sayansi inasema ili unufaike na mwanga wa jua, kwa maana ya kwamba ili mwanga wa jua ukusaidie kutengeneza hii vitamini D kwa kiwango kikubwa cha kutosha kukidhi mahitaji ya mwili ya kila siku, unapaswa kuwekwa mwili wako katika mwanga wa jua wenye wavelength ya kuanzia 318 mpaka 448, katikati hapa. Basi hii wavelength ni wavelength salama zaidi na ni mwanga wa jua ambao unaweza ukakusaidia kupata vitamini D ya kutosha kabisa kuendesha shughuli zote za mwilini bila kutegemea katika vyanzo vingine, mfano vyakula. Swali la msingi ni je, ni wakati gani sahihi ambao tunaweza tukapata mwanga wa jua ulio katika vipimo hivyo vya wavelengths? Tumezoea kusema kwamba jua la asubuhi ni jua zuri la kukusaidia kupata vitamin D, lakini si salama na si sahihi kwa sababu jua la asubuhi zinakuwa na muonekano fulani kama wa violet au inakuwa kama red. Sasa rangi nyekundu sio rangi nzuri, ina wavelengths kubwa ambayo sio salama katika mwili wako. So muda mzuri na muda sahihi zaidi wa kuweza kukaa juani na kunufaika na mwanga wa jua ni kuanzia muda wa saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na inapendekezwa kama wingu linakuwa clear, linakuwa na ule blue fulani ambao unang'aa na unaweza ukayaona mawingu bila shida, basi huo ndio muda sahihi zaidi wa wewe kukaa juani na kusaidia mwili wako kutengeneza vitamini D kwa kiwango kikubwa sana ambacho kinaweza kikatosha kabisa kusaidia mwili wako kupata mahitaji yote ambayo yanatokana na hii vitamini D. Lakini kuna baadhi ya maeneo au baadhi ya watu kulingana na shughuli na fakta mbalimbali inakuwa ni vigumu sana wao kupata mwanga wa jua wa kutosha kusaidia kutengenezwa kwa hii vitamini D. Hao tunashauri utumie vyakula. Kuna vyakula kama mayai, kuna vyakula kama mafuta ya samaki, lakini pia kuna zile processed food, vyakula vya viwandani vinaweza vikakusaidia pia kupata hii vitamini D kwa sababu inakuwa vimeongezwa vitamini D. Lakini processed food sio option nzuri na hatukushauri kwa sababu processed food zina madhara mengi zaidi kuliko faida. Kwa hivyo labda kama hauwezi ukapata mwanga wa jua, hauwezi kupata mayai, hauwezi kupata mafuta ya samaki, basi iwe ndio option ya mwisho hiyo processed food, lakini otherwise tumia hizi option nyingine. Sasa nini kinatokea ikiwa utapungukiwa au utakosa kabisa hii vitamini D katika mwili wako? Kwanza kabisa nitakiwa ufahamu vitamini D ndiyo virutubisho pekee vinavyokusaidia wewe kumobilize madini joto muhimu yanayokusaidia mifupa yako kuimarika na kuwa imara. Namaanisha madini joto ya calcium na phosphorus. Ili yawe pamoja na yaweze kusaidia ukuaji wa mifupa, lazima kuwepo na kitu kinaitwa vitamini D, kwa sababu inasaidia ufyonzwaji wa haya madini joto katika mwili wako na mwili kutumia haya madini joto kwa ajili ya kuimarisha na kujenga mifupa yako kwa ujumla. Unajua ukuaji wa mifupa ndio ukuaji wa mwili. Kwa hiyo sichelewi kusema kwamba vitamin D inakusaidia pia kwenye ukuaji, kwa sababu inasaidia pia ukuaji wa baadhi ya fakta fulani ambazo zinakusaidia kwenye ukuaji wa mwili wa jumla. Sasa tunaangazia madhara ambayo unaweza ukayapata ikiwa utapata upungufu wa virutubisho hivi vya vitamini D. Kwanza, kwa watu wazima ni mwili kuwa goigoi, mifupa kuwa dhaifu, na kwa watoto madhara makubwa ni kupatwa kwa matatizo ya matege. Matatizo ya matege maana yake mifupa ya mtoto haikuwa imara, kwa hiyo uzito wa mwili ukaelemea na ikasababisha ile mifupa kujikunja, mtoto anapata matege. Kwa hiyo ukubwa wa matege ndio inaonesha ni kiasi gani huyu mtoto alikuwa na upungufu wa hii vitamini D. Na ni vitamini D kwa sababu vitamini D ndio inasababisha kufyonzwa kwa calcium na potassium na hiyo phosphorus. Kwa hiyo kama hakuna vitamini D, hivi vitu viwili haviwezi kufyonzwa. Kwa hiyo ukuaji pia wa mifupa unakuwa ni dhaifu sana. Lakini kwa wanawake hii inaweza ikaenda mbali zaidi, kwa sababu mwanamke Ili awe imara na mfumo wake wa uzazi ufanye kazi, anategemea zaidi kuwa na ujazo wa mifupa ulio salama na imara. Sasa kama kutakuwa na upungufu wa hii vitamini D, maana yake kutakuwa na ujazo mdogo wa mifupa. Mwanamke yote mwenye matatizo ya ujazo mdogo wa mifupa lazima apate changamoto nyingi sana, ikiwemo matatizo ya uzazi, kwa sababu vitamini D ni zaidi ya vitamin. Kuna wengine wanaita hormone na wako sahihi, kwa sababu katika mchakato wake mzima wa ufanyaji kazi kuna wakati unabadilishwa inakuwa hormone. Vitamini D ni moja kati ya vitamini muhimu sana na unapaswa kuhakikisha kwamba unaipata katika namna yoyote ambavyo unavyoweza, na njia nzuri ambayo tunakushauri sisi ni kupitia mwanga wa jua, kuanzia jua la saa 4 asubuhi mpaka saa 10 za jioni. Huo ndio muda mzuri na ni muda ambao jua linatoa mwanga salama zaidi ambao mwili wako unaweza ukahimili bila maradhi au matatizo yoyote ya ziada ambayo yanaweza yakajitokeza. Usisahau kutufollow, kusubscribe, kushare ili somo na watu wengine. Lakini kama una changamoto yoyote ya kiafya, una swali, una lolote, usisite. Just contact us kupitia namba zetu 0743 039890 na tutakusaidia on the spot, aidha ushauri ama kama unahitaji tiba, chochote unachohitaji. We are here for you. Thank you for watching and listening. Mpaka wakati mwingine, bye bye.